Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Gideon Moi clearly hawakujua kabisa what was happening, hawakuwahi jua. Kama wewe Gachuri ulikuwa unajua.
Unajua, huwa napenda kuita political intelligence, eh? Unaweza kujua mawili matatu ambayo yanafanyika katika ulingo wa kisiasa, na nadhani si ati hawakujua, labda hawakuelewa sana yaliyokuwa yakifanyika, lakini mtu yote ambaye ni keen political observer, mtu yote ambaye anatizama mambo haya ya kisiasa kwa makini sana, angeelewa hali ambayo ilikuwa inatarajiwa pale katika ukumbi wa Bomas. Nakumbuka tukitoka kikao hapa siku ya Jumanne hapa na Lincoln, tulienda tukilizungumzia swala hilo na tukasema mojawapo wa viongozi ambao tulitarajia sana kufika pale ilikuwa ni naibu rais William Ruto. Kwa nini? Kwa sababu unakumbuka wakati ambapo kulikuwa na tournament kule Mumias, ile ya Cleo Malala, na naibu rais akafika pale katika uwanja wa Mumias. Wakati huo huo kulikuwa na mkao mwingine kule katika uwanja wa Bukhungu wa Azimio la Umoja. Bila shaka ungeelewa mahali ambapo kinara wa ANC Musalia Mudavadi alikuwa anaelekea, japo alijaribu kukataa kusema sivyo hivyo, lakini mara nyingi katika kikao hiki tunasema usisikilize sana yale yanasemwa, sikiliza yale hayasemwi. Na kila ishara siku hiyo ilionyesha dalili ya ambapo kinara wa ANC alikuwa anaelekea. Siku kadhaa baadaye tukamwona Malala kule Eldoret wakati wa mkutano wa UDA. Na mambo ambayo aliyasema pale, akasema tunatafuta marafiki wengine na nimekuja hapa kwa niaba ya kiongozi wangu kutafuta marafiki wengine. Siasa na urafiki ni mambo mawili tofauti sana, lakini urafiki wa kisiasa bila shaka una mambo mawili matatu ambayo ukiangalia yanazungumza kuhusu uchaguzi ambao unawadia. Hivyo basi there was no surprise whatsoever wakati ambapo nilimwona naibu rais pale, na in any case tulikuwa tunajua atafika pale. Siku mbili tatu kabla ya siku ya Jumapili ilikuwa ni bayana kwamba alikuwa anaelekea pale na tulielewa hilo. La muhimu zaidi, kama ulivyouliza, ni je, Kalonzo na Gideon na viongozi wengine wa One Kenya Alliance walijua kwamba naibu rais angefika?
Yes.
Naarifiwa kwamba siku iliyotangulia, yani siku ya Jumamosi, walipewa hints kwamba angefika, na walipokutana katika mkahawa mmoja pale Karen siku ya Jumapili kama saa 2:30 hivi, sasa wakaelezwa bayana kwamba naibu rais alikuwa anafika pale. So strategy yao ilikuwa ni kwa sababu Musalia alifika katika NDC zao, pia wafike pale ili isionekane ni kana kwamba wana kinyongo naye, lakini punde tu watakapopata ishara kwamba sasa naibu rais yuko njiani, na in any case njia rahisi ya kujua kama angefika pale ni kuwaona wale wabunge wanaoegemea mrengo wake ambao walikuwa wa kwanza kufika. And at that point ndio wakatoka. Tuseme mimi ule mtetemeko ambao niliuona pale Bomas si sana sana kwamba naibu rais alifika katika ule mkutano, lakini ule mtetemeko ambao mimi niliuona ni matangazo ya kifo cha One Kenya Alliance. Huu ndio mtetemeko ambao
Hudumu wa kipindi kirefu sana katika ulingo wa siasa hapa nchini Kenya. Ni miongoni mwa walioingia katika siasa za nchi hii miaka ya 80, in the 80s, pamoja na Kalonzo Musyoka. Aliingia kama mbunge mteule miaka ya 80, lakini pale safari yake ama ukimwangalia sana kile ambacho anakumbukwa nacho sana ni wakati akiwa waziri wa fedha kwa kipindi kirefu katika ile serikali ya Moi. Kisha baada ya hapo uchaguzi wa mwaka wa 2002, 2002, ndio pale kuelekea uchaguzi ule ndio jina lake lilitajwa zaidi, kwa sababu kulikuwa na usaliti kabisa wakati ule, kwa sababu katika uwanja wa Kasarani ambapo kulikuwa na mipango pale ya kutafuta jinsi rais mstaafu Moi angeondoka mamlakani na chama cha KANU kingebaki namna gani, pale tukaona jina lake Uhuru Kenyatta likitajwa pale kama yule ambaye angekuwa mrithi wa rais mstaafu Daniel Arap Moi. Lakini kuna wale ambao hawakufurahia kutajwa kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kuna wale walihisi kwamba angalau ingekuwa ni viongozi wengine ambao walikuwa na usemi zaidi wa kisiasa wakati ule, akiwemo Raila Amolo Odinga na pia miongoni mwa wengine makamu wa rais wa kipindi kirefu George Saitoti. Ni pale ambapo viongozi wengine wakijipanga vile ambavyo KANU ingeondoka, Musalia Mudavadi aliteuliwa kama makamu wa rais, akahudumu kwa kipindi kidogo kifupi sana cha miezi 3 tu. Ni kiongozi ambaye alimehudumu kwa kipindi kifupi sana kama makamu wa rais.
Lakini jina lake lingechipuka tena wakati ambapo baada ya uchaguzi wa 2007 kuzua utata, Dr. Kofi Annan marehemu akaja hapa nchini Kenya, kukawa na makubaliano ni vipi upinzani na serikali ingeweza kushirikiana katika serikali ya umoja wa kitaifa, na Musalia Mudavadi akateuliwa kama mmojawapo wa manaibu wawili wa waziri mkuu. Raila Odinga akawa ni waziri mkuu, kukawa na manaibu wawili wa waziri mkuu ambaye ni Musalia Mudavadi na Uhuru Kenyatta. Kisha baada ya hapo uchaguzi wa 2013 ulikuwa unakaribia karibia. Kutokana na kesi ambazo zilikuwa zinawakabili naibu wa rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta, wote wakiongoza vyama vya URP na TNA mtawalia, kukawa na maswali kama kweli wataweza kuhudumu kama rais na naibu wake, kukiwa na kesi katika ICC. Akaahidiwa Musalia Mudavadi kwamba yeye ndiye angekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Kule kule ambako amezindua urais wake majuzi, uwanja ukumbi wa Bomas.
Yes.
Mambo yakamgeuka. Rais Uhuru Kenyatta akasema kwamba kweli nilikuwa na mazungumzo na Musalia Mudavadi, angepata baraka zangu kuwania kiti cha urais, lakini haya yote ni kama mashetani, nilikuwa na madimoni, ni madimoni yalikuwa yananipeleka upande ule. Sasa akageukwa tu akasalitiwa pale, na kutokana na hili, kutokana na ule usaliti, ndipo tumeona sasa kiunda ule muungano wa NASA kuelekea uchaguzi wa 2017, akawa ni miongoni mwa vinara waliobuni muungano wa upinzani NASA.
Jamani.
Kisha usaliti kwa mara nyingine tena baada ya uchaguzi wenyewe wa 2017 akasalitiwa kwa mara nyingine tena na kiongozi wa NASA wakati ule Raila Amolo Odinga, akasema mbona tumepata usaliti kwa hivi kwamba vyama tanzu katika ule muungano wa NASA havipatika kitu, pesa za serikali zikitoka hatupatika kitu. Miongoni mwa wengine Kalonzo Musyoka akateta pale, Musalia Mudavadi pia akawa ni miongoni mwa wanaoteta, na pia Moses Wetangula wa chama cha Ford Kenya. Sasa hivi katika hotuba ambayo ameitoa hivi majuzi katika ukumbi wa Bomas, amesema sasa hizi siasa za miaka mingi za udanganyifu na usaliti zifike kikomo, tuchape siasa sasa safi, siasa ambazo unasema kile ambacho unakimaanisha na unamaanisha kile ambacho unakisema.
Asante sana jamani, mtiririko tumeelewa.
Nimesoma majarida kadhaa yanasema katika arrangement yenyewe labda hatakuwa naibu rais ama mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto, labda kuna makubaliano mengine. Those are details ambazo tutazipata. La muhimu zaidi ni kwamba kisheria coalition agreements zinafaa kuwa public documents, stakabadhi ambazo ni za wazi, zitapelekwa pale kwa msajili wa vyama vya kisiasa, na bila shaka tutapata undani wake sawa na tulivyopata undani wa makubaliano ya National Super Alliance kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. La muhimu zaidi ni kuulizana maswali mawili matatu. Kwanza, je, uzito wa Musalia Mudavadi kisiasa katika eneo la magharibi na kitaifa ni upi?
Ni upi?
Na je, analeta nini kwenye kapu la naibu rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha urais? Swali la kwanza. Swali la pili, je, ni arrangement gani itakayofanywa kule especially katika maeneo ya magharibi ambapo chama cha ANC kilipata wabunge katika uchaguzi uliopita? Je, kutakuwa na wagombea kutoka UDA? Kwa sababu tumeona baadhi ya wagombea ambao wamekuwa wakiandamana na naibu rais katika ziara zake za magharibi. Je, sasa hao wagombea ambao walikuwa wanasema wanataka tiketi ya UDA kutafuta viti vya ubunge, vya uwakilishi wadi, vya ugavana, vya useneta, je, wataendelea kuwania? Iwapo wataendelea kuwania, arrangement ni ipi ili kuhakikisha kwamba chama cha ANC hakihisi kana kwamba kinaingiliwa katika maeneo ambapo kina ushawishi? Kwa pili. Tatu, siasa ni interest kama anavyosema Lincoln.
Yes.
Hawezi kumuunga mtu mkono tu kama umefunga macho. Lazima kuna makubaliano fulani. Serikali hii ambayo tunaitafuta, tukiipata, mgao wako katika serikali hii ni upi? What is your share? Na hiyo share inatokana na pia ule uzito ambao uko nao katika kutafuta serikali yenyewe. Mara nyingi huwa swali linaulizwa, what do you bring to the table?
Yes.
Unaleta nini? Na kile ambacho unaleta bila shaka huwa kina influence kile ambacho utapata iwapo serikali yenyewe itapatikana. Nne ni kuulizana swali la je, ikiwa Musalia Mudavadi atafanya kazi na naibu rais katika kinyang'anyiro cha urais mwaka huu wa 2022, effect yake kwa ambition ama kutafuta urais kwa mara ya tano kwa kinara wa ODM Raila Odinga, effect yenyewe ni gani? Kwa sababu Ukiangalia uchaguzi wa mwaka 2013, uchaguzi wa mwaka 2017 na vile vile pia uchaguzi wa mwaka 2007, kinara wa ODM Raila Odinga alipata kura nyingi katika eneo la magharibi. Ukiangalia wakati wa uchaguzi wa mwaka 2017 kwa mfano, alifanya kazi na Musalia Mudavadi miongoni mwa viongozi wengine wa eneo la magharibi na akapata kura nyingi kule. Je, eneo lile zile kura ambazo zilipata zitapunguka? Ni vizuri pia tukumbuke kwamba Musalia Mudavadi ameshawania urais mwaka 2013 kama sikosei sana, akapata kura kama 480,000 hivi katika kinyang'anyiro hicho.
80.
Je, kura zake zimeongezeka? Ushawishi wake kisiasa umeongezeka? Na vile vile pia ukumbuke, I wish ate angekuwa hapa angetupa taswira ya siasa za magharibi. Kuna kaunti ya Busia, kuna kaunti ya Kakamega, kuna kaunti ya Vihiga, kuna kaunti ya Bungoma na kwa kiasi fulani kuna kaunti ya Trans Nzoia. Je, hizi kaunti tano zinaweza kupiga kura kwa pamoja, in a homogeneous manner, ili kwamba wanasema now that viongozi wetu wawili kutoka eneo la magharibi sasa wanamuunga mkono naibu rais, kwamba kutakuwa na ule msisimuko katika eneo la magharibi na wapige kura kule.
Yaani vile huwa kunafanyika Nyanza.
Ehe,
Wajua Nyanza, Raila akisema tuende huku, watu wote Nyanza huwa wameenda huko.
ni huko. Aha.
Raila akisema tuende huku, watu wote Nyanza huwa wameenda huku. Na that has always been a problem in the Western Bloc. Siku nyingi huwa wanaambiwa huwa hawaendi pamoja.
Sasa na sidhani ni kutoenda pamoja, kwa sababu ukiangalia katika kama kwa mfano uchaguzi wa mwaka 2017, asilimia kubwa ya kura ambazo zilipigwa pale katika eneo la magharibi, tuseme kama asilimia 60-70 hivi zilimwendea na kinara wa ODM Raila Odinga.
Yes.
Kwa hivyo ule upamoja ambao tunauzungumza kuhusu kwa kiasi fulani upo, kwa kiasi fulani upo. Sasa taswira ambayo itakuwa mwaka huu ndio sasa itakuwa interesting sana, kwa sababu bado Raila yuko kwenye kinyang'anyiro, Musalia anajiondoa, lakini anamuunga mkono naibu rais William Ruto. Hapo sasa ndio kuna mahesabu,
Huwezi mpuuzilia mbali Musalia Mudavadi na huwezi ukampuuzilia mbali hata
huwezi kumpuuzilia mbali.
Right.
Moses Wetangula mwenyewe.
Aha.
Upande huu wa Azimio la Umoja lazima sasa itabidi wakae chini wajipange kwa mara nyingine tena. Anavyosema Gachuri ni kweli, hata kama hawa wawili hawana ile sura ya kitaifa, huwezi sema kwamba vyama vya Ford Kenya na ANC vina sura ya kitaifa kwa sababu strength yake ni katika eneo hili la magharibi. Lakini ndipo Raila Odinga apate ule uungwaji mkono ambao Gachuri anauzungumzia, alihitaji miongoni mwa wengine hawa vinara wawili Kalonzo, I mean, hawa Moses Wetangula na Musalia Mudavadi, kwamba sasa wamejiunga na upande huu mwingine wa naibu wa rais William Ruto.
Naam.
Lazima pale hesabu zianze kupigwa upya na ule muungano wa na upande ule wa Azimio la Umoja. Hawezi wakapuuzilia mbali na kusema kwamba kuondoka kwao hakujaacha any dent ama shimo lolote katika upande ule wa Azimio la Umoja.
Melody, angalia siasa hivi.
Nilikuwa nataka nimuingize Jamila kidogo.
Okay, hesabu, data heavy.
Naam, Jamila.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sasa sajili ya wapiga kura ina kama wapiga kura milioni 21 hivi nukta tano tuseme. Jana nimeona ni kama watu 200,000 peke yake ambao wamesajiliwa katika awamu hii mpya. Na sidhani kutakuwa na tofauti kubwa sana. Sidhani tutagonga zaidi ya milioni 1. Hivyo basi tuseme sajili ya wapiga kura itakuwa na kama wapiga kura milioni 22, 23. Kwa mfano tuseme ni watu kama milioni 20 watajitokeza kupiga kura. Ili uwe rais lazima upate not less than kura milioni 10. Kwa hivyo every vote counts. Yaani zile kura ambazo kinara wa ODM Raila Odinga alipata katika uchaguzi wa mwaka 2017, ana jukumu la kufanya bidii ili kuhakikisha kura hizo zote zinarejea tena kwake na kutafuta nyingi zaidi, haswa katika maeneo ambayo alimuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta, ili ahakikishe kwamba ana nafasi nzuri katika kinyang'anyiro cha urais. That is part A. Part B, lazima pia naibu rais ahakikishe kwamba kura nyingi ambazo ziliendea Jubilee, ile ya Uhuruto wa mwaka 2017 bado anazihifadhi na kujaribu pia kuingia katika maeneo ambapo kinara wa ODM Raila Odinga alipata kura. Kwa hivyo basi any vote ambayo ilimwendea Raila Odinga mwaka 2017 ambayo sasa itamwendea William Ruto ni hasara kwa Raila. Ile kura ambayo ilikuwa ya Uhuru Kenyatta mwaka 2017 ambayo sasa itamwendea Raila Odinga ni hasara kwa naibu rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha urais. Kwa hivyo every vote will count. Hivyo basi kama kuna kura ambazo Musalia na Wetangula walimletea Raila mwaka 2017 na ambazo sasa watazipeleka kwa upande wa Ruto, Bila shaka ni hasara kwa kinara wa ODM Raila Odinga.
Raila.
Na kwa upande mwingine, kama kuna kura zozote ambazo especially katika eneo hilo hilo la magharibi ambazo zilimwendea Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2017, kwa sababu pia yeye alipata kura katika eneo la magharibi ambazo zitamwendea kinara wa ODM Raila Odinga, basi pia ni afueni kwake. Hivyo basi ni mahesabu ya ni kipi ambacho unaweza kukipata katika ngome ya mpinzani wako na kuhifadhi kile ambacho ulikuwa nacho mwaka 2017, na at the same time kuhakikisha kwamba wale ambao ni wapinzani wako hawanyemelei maeneo ambayo ni yako, ambayo ni ngome yako kisiasa tuseme. Yani first of all consolidate, then get as many votes as you can kutoka kwa eneo la mgombea ambaye ni mpinzani wako. Hapo ndio mahesabu yapo.
Ni kikao cha Jambo Kenya.
Kifo cha tangazo kwa sababu okay, Gideon Moi kulingana naye ambaye ni mmoja wa vinara wa OKA, ingawa pia strength yake pale katika OKA ilikuwa ama usemi wake pale wa kisiasa ulikuwa mdogo sana. Anaamini kwamba One Kenya Alliance ingalipo, lakini mimi nasema hakuna kitu kama hiki. Kwa sababu gani? Unakumbuka kule maeneo ya Elementaita majuzi, majuma kadhaa kama siku 10 hivi zilizopita kule Naivasha, baada ya kikao ambacho kilikuwa kimeandaliwa pale eti kupokea ripoti ya jopo ambalo lilikuwa limepewa kazi ya kutafuta namna ambavyo One Kenya Alliance ingetafuta mgombea wa kiti cha urais. Ripoti ile ikatolewa, lakini yaliyomo ndani hatukufichuliwa kama waandishi wa habari. Waandishi wakakita kambi pale wakisubiri kwamba angalau wangetangaza ni nani huyu ambaye atawania kiti cha urais kupitia kwa One Kenya Alliance. Lakini Moses Wetangula akasema kwamba hatuwezi kufanya hivyo hapa, hapana, si katika hoteli. Tutaandaa mkutano mkubwa sana kule Nairobi, mkubwa sana, ambapo tutatangaza ni nani atawania kiti cha urais. Siku kadhaa baadaye, Musalia Mudavadi ndiye huyo amezama, ameingia katika upande wa UDA. Kisha Kalonzo Musyoka na Gideon Moi ambao walikuwa katika ile hafla kule Bomas wameondoka kwa hasira sana. Hatudhani kwamba kuna yeyote yule ambaye atafikiria kurejea katika OKA. One Kenya Alliance imefifia, na unajua kile ambacho kimefanya One Kenya Alliance kufifia katika siku zake za kwanza kabisa za kuweza kuwa na ushawishi wa kisiasa hapa nchini Kenya ni ule ule ubinafsi ambao tumekuwa nao. Kila mmoja anajitakia, hakuna yule ambaye anataka kumwachia mwingine. Mle ndani kulikuwa na vigogo wawili ambao ama fahari wawili ambao walikuwa kwenye zizi moja, Kalonzo Musyoka na pia Musalia Mudavadi. Hawa wawili kila mmoja wao alikuwa anajiona kama mimi ndiye nafaa zaidi. Mvutano ule ndio umefanya One Kenya Alliance ikasambaratika. Kalonzo Musyoka sidhani kulingana naye angemwachia Musalia Mudavadi kwamba yeye wewe wania kiti cha urais. Kumbuka wote hawa wawili wamewahi kuhudumu kama makamu wa rais. Alright? Ingawa Musalia Mudavadi ilikuwa ni miezi miwili mitatu pekee. Lakini ukiangalia numbers, kwa sababu kweli uchaguzi ujao utakuwa ni numbers, yule ambaye ana usemi zaidi kwa hawa wawili ni Kalonzo Musyoka, kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia chama cha Wiper kina wabunge wengi zaidi, kina magavana na pia kina maseneta ukilinganisha na ANC ambayo ina gavana mmoja tu ambaye ni gavana kule Nyamira, Amos Nyaribo, na pia maseneta ni wawili, George Khaniri na pia seneta Cleophas Malala wa Kakamega.
ANC.
Wabunge pia ni wachache sana ukilinganisha na wale wa Wiper, kumaanisha kwamba ukiangalia hizi takwimu, yule ambaye angefaa zaidi, yani yule ambaye angeleta namba zaidi na yule ambaye labda amejiuza zaidi kutokana na hali kwamba amekuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga 2013 na 2017 ilikuwa ni Kalonzo Musyoka. Lakini sasa hivi upande mwingine, kwa sababu ANC nao ilikuwa na ule msukumo kutoka wabunge wake, usilegeze, wewe unaenda mpaka dakika ya mwisho pale, lakini lazima jina lako liwe kwenye ballot. Hiki ndicho kimefanya One Kenya Alliance ikafa. Sasa hivi tuseme tu hamna OKA tena.
Jamani.
Huo ndio ukweli.
Ya dakika sumni tu LincolnNjogu.
Naam.
Siasa za Azimio la Umoja. Tumemwona kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga amekita kambi magharibi mwa Kenya. Tunamwona Peter Kenneth ubavuni mwake. Hebu tuweke sawa nawe.
Unajua Peter Kenneth hata jana katika ile ziara ya Raila Amolo Odinga kule maeneo ya Murang'a. Peter Kenneth mwenyewe ni mwanasiasa kutoka Murang'a, na kulingana na vile ambavyo amekuwa akitembea tembea naye mara nyingi, anawekwa katika kundi moja ama orodha ya viongozi ambao labda Raila Amolo Odinga ana wapima pima kidogo aone kama anaweza kuwateua kama mgombea mwenza, kwa sababu tuseme hapa ukweli, kitakuwa ni kibarua kigumu sana kwa Raila Amolo Odinga na pia naibu wa rais William Ruto kuweza kumteua mgombea mwenza.
Naam.
Si kazi rahisi, kwa sababu kama unavyojua Hapa ni siasa za kutafuta kura, na katika kutafuta kura maeneo fulani hapa nchini Kenya hutaka kujua na kuunga mkono ndio, lakini nanufaika kivipi? Ile dhana kwamba mtu wetu akiwa pale ndani katika uongozi pia nami nitanufaika kama mpiga kura.
Naam.
Hili ndilo suala kuu ambalo lamfanya Raila Amolo Odinga apige kampeni zake katika eneo la Mlima Kenya. Na ukisikiliza kile ambacho huwa anakisema na kukirudia mara nyingi, ni kurudia historia ya taifa la Kenya.
Yes.
Hata jana alifanya vivi hivi, licha ya kwamba baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya hawaoni umuhimu wa historia ya miaka mingi. Yeye pale hutaka sana kurudia historia ya taifa la Kenya kisiasa. Na kile ambacho huwa hakosi kukitaja ni kwa nini makamu wa kwanza wa rais katika Jamhuri ya Kenya Jaramogi Oginga Odinga wakakosana kisiasa na rais wa kwanza wa jamhuri hayati Mzee Jomo Kenyatta. Ni kwa nini walikosana? Ni misingi ipi ilifanya wakakosana? Na je, kuna nafasi ya sehemu hizi mbili kupatana kisiasa, yani eneo la Nyanza na eneo la Kati? Hili ndilo swala ambalo huwa halisahau, na akiendeleza siasa hizi analenga pale katika eneo la Mlima Kenya kutafuta namna ambavyo atabadilisha mawazo na fikra za wale ambao hufikiria kwamba eneo lile la Mlima Kenya haliwezi likampigia kura Raila Amolo Odinga na chama chake cha ODM. Atakuwa ni kibarua, na Peter Kenneth ni miongoni mwa wengine ambao wanajaribiwa ionekana kama anaweza kuteuliwa mgombea mwenza. Kuna wengine wengi pale, Lee Kinyanjui, Martha Karua miongoni mwa wengine, lakini pale ndio maana unamwona Peter Kenneth haondoki umbavuni mwake Raila.
Respect, ana ushawishi wa kitaifa?
Well, siwezi kusema nao. La muhimu zaidi ni kuangalia ni nani huyo ukiingia katika eneo la Mlima Kenya anaweza kukusaidia kupata kura Kiambu, Murang'a, Nyeri, Meru, Embu, Tharaka Nithi, Nyandarua, Laikipia, kaunti hizo zote 10, 12 hivi. Yaani yule mtu ambaye akisimama pale Banana kwetu, watu wanamtambua na wanaweza kukupatia kura kwa niaba yake. Akisimama pale Meiri kwa kina Lincoln, anaweza kukusaidia kupata kura. Na hapo ndo kuna kibarua both camps by the way. Katika upande wa kiongozi wa ODM Raila Odinga na vile vile katika upande wa naibu rais William Ruto. Kwa sababu yule ambaye utamtafuta kama mgombea mwenza lazima awe mtu ambaye analeta uzito katika kambi yako.
Yes.
Kwa mfano unakumbuka ile ticket ya Raila na Kalonzo mwaka 2013, Raila na Kalonzo mwaka 2017. Unaangalia hawa ni watu wawili ambao wana uzito wa kisiasa na wanaweza kuleta kura kutoka maeneo yao, in a combined effort. Ukiangalia ule muungano wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu Rais William Ruto mwaka 2013, 2017, hao ni viongozi wawili ambao wanaweza kumobilize numbers katika maeneo mbalimbali na wakapata kura. Kwa hivyo chaguo la ni nani atakayekuwa running mate wako lazima liwe ni chaguo ambalo limefanywa kwa mahesabu makubwa sana. Kwanza, mtu ambaye anaweza kukuletea kura. Pili, unamtafuta mtu ambaye anaweza kuwa a president in waiting. Kwa sababu katiba inatuambia nini? Wakati ambapo rais hayuko kwa sababu moja au nyingine, naibu rais ndiye anayechukua hatamu za uongozi kwa kipindi kinachosalia. Iwe ni rais amekuwa mgonjwa kiasi cha kutoweza kufanya kazi, ama ameumia, ama amefariki na mambo kama hayo. Hivyo basi lazima ukimchagua mtu ambaye atakuwa running mate wako, umchague mtu ambaye vile vile ana sura ya kitaifa na ana uwezo na tajriba ya kuwa rais. Kwa hivyo choices hapo ndo tunafanya ile tunaita elimination method. Lazima watu wengi watataka kuwa naibu rais ama mgombea mwenza, lakini una tick boxes pale kwa kuuliza huyu mtu ana idadi gani ya watu ambao anaweza kushawishi kuleta katika kambi hii. Pili, huyu mtu ana uwezo kifedha, kwa mfano kuchangia katika kampeni hizo na kuzifadhili. Tatu, huyu ni mtu ambaye iwapo rais hayuko anaweza kushikilia nafasi hiyo. Kwa hivyo hizo ni hesabu ambazo zitapigwa. Kwa upande wa Raila Odinga, wapo watu kadhaa ambao wametajwa na kuhusishwa na uwezekano wa kuwa mgombea mwenza. Kuna Peter Kenneth, kuna Lee Kinyanjui, kuna Peter Munya, waziri wa kilimo. Kuna viongozi kadhaa ambao wametajwa pale. Upande mwingine pia wa naibu rais kuna watu kadhaa ambao wametajwa. Na hivyo basi ni chaguo ambalo the presidential candidate ana usemi mkubwa pale wa kuamua ni nani atakayekuwa mgombea mwenza wake. Na pia muhimu tukumbuke hapa la mwisho, uhusiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto Kipindi hiki cha mwaka 2013 hadi 2017, then 2017 hadi sasa 2022, kimeweka taswira fulani ya nafasi ya naibu rais.
Yes.
Lazima rais na naibu wake wawe ni watu ambao kwanza wanaweza kuelewana, pili wanaweza kufanya kazi, na tatu watu ambao wana maono sawa, kwa sababu ikifika mahali ambapo watatengana, basi nafasi ya naibu rais inakosa ule uzito. Kwa sababu ukiangalia katiba inatoa tu majukumu mawili ya naibu rais. Kwanza, kuwa msaidizi mkuu wa rais, principal assistant, na pili kuwa mwenyekiti wa kamati ya masuala ya uchumi IBEC, Intergovernmental Budget and Economic Council. Hayo ndo majukumu mawili makuu ambayo yametengewa naibu rais. Hivyo basi a lot of functions zile ako nazo ni delegated by the president. Kwa hivyo ukiwa na rais ambaye mnaelewana, anakupa majukumu ya kufanya. Ukiwa mgombea mwenza,
Na akikupa majukumu, umuhimu wako unaonekana kwa taifa.
ukiwa na mgombea mwenza wa mgombea urais ambaye labda mtapata urais naye, alafu yule rais awe anakudunisha kama naibu rais, utabaki kunywa chai na kusoma gazeti.
Asante.
So lazima ufanye chaguo la pia wewe unayechaguliwa kama mgombea mwenza, lazima uangalie yule ambaye anakuchagua kuwa mgombea mwenza wake ni mtu wa aina gani, kwa sababu kuna uwezekano mkipata ule urais akikutenga, basi nafasi yako itakuwa ni kubwa kwenye katiba, lakini haina yale majukumu na ule uzito. Lakini akikupa majukumu ya kufanya, inakupatia ile impression, inakupatia nafasi bas, kwa sababu pia wewe naibu rais ni president in waiting.
Inakupea nafasi nzuri ya kuwania urais baadaye.